Lakini katika ufalme ule ule kuna kabati kubwa sana, makabati makubwa yamehifadhi watoto, roho, wanaitwa roho, wako mle kwenye makabati, umetulia. Walishaandikiwa sheria kwamba mtoto huyu ili azaliwe, yani ile ilishaandikwa na ishagongwa muhuri, ili azaliwe, ili afanye nini? Lazima apitie kwenye tumbo la huyu mama. Haijalishi amezaliwa nje ya ndoa, haijalishi amezaa na nani, lazima mtoto yule apitie kwenye hili tumbo, kwa sababu alishaandikiwa. Endapo huyu amekwenda kuzaa na baba yake mzazi, mtoto yule anapozaliwa, anapoingia ndani ya tumbo, pichi, anaanza kupiga kelele akiwa tumboni kwamba amezaliwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinitunga mimba hatiani, nalizaliwa katika hali ya uovu. Anapiga kelele akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo ile mission sasa ya namna alivyotumwa duniani inafeli. Halo? Halo? Mpaka labda msaada wa Mungu mkubwa sana. Anapozaliwa amezaliwa na baba, yani baba amezaa na mtoto wake wa kumzaa wa kike. Yule mtoto anapozaliwa tu akiwa ndani ya tumbo, wale malaika wa Mungu, wale mashetani wanakuja pale papo kwa papo kwenye tumbo la huyo mama, wanafika wanasimama, ti, wanaanza kushtaki, wanamdai yule mtoto kwamba ni wa kwao, wanapiga kelele, mtoto wetu huyu. Malaika wa Mungu anakuja spidi pale, wanamwambia hapana, hapana, hapana. Mashetani na yenyewe anapiga kelele sana, hapana, ni wa kwetu. Alafu wanaanza kuangalia sheria ya roho wa Mungu ni ipi ya uzazi. Baba mzazi azae na mwanae wa kumzaa? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mashetani wanaanza kumgombania yule mtoto, malaika wanaanza kumgombania yule mtoto. Ikiwa sheria ya ulimwengu wa giza itashinda sheria ya ulimwengu wa malaika, wale malaika wa giza wanamchukua mtoto. Ndio hilo utamwona mtoto anazaliwa duniani, ghafla anakuwa Freemason. Kwa hiyo hata mimi hata kama nifanyeje siwezi kumkomboa, kwa kuwa kesi ile ilishamliwa na malaika wakati amezaliwa. Ila anapozaliwa nje ya ndoa haina shida, haina shida. Itategemea nani umezaa naye. Kama baba uliyezaa naye huyo mtoto alikuwa ni mtu ambaye anaabudu mashetani, ni mali ya shetani, unapomzaa yule mtoto kinachotokea ni kama ifuatavyo. Ile mizimu ya upande wa baba inakuja kumchukua mtoto. Kama kwenu wewe mama kulikuwa na mashetani, mlikuwa mnafanya ibada za kutambika, ile mizimu ya kwenu inakuja kumchukua yule mtoto. Inapotaka kumchukua, ghafla wanatokea malaika na wenyewe wanakuja kumpigania ili aende kwenye kusudi. Anapokuwa sasa watoto wa namna ile wanazaliwa, kabla hawajazaliwa mbingu inapiga mahesabu. Watoto hao watakapozaliwa ni watoto 7,000 watakwenda duniani. Kwa hiyo kinachotokea sasa, anatumwa mtu ambaye mtu yule anakuja ulimwenguni, ni mtu amezaliwa kijijini mahali, anakuwa mchungaji, anaanza kuchunga kanisa mahali. Sasa mnapokuwa ninyi mmezaliwa, malaika wanakupigania, mashetani hawatakuwa na mamlaka na wewe, ijapokuwa baba yako na mama yako wanafanya ibada za kutambika. Utashangaa tu ghafla ukimuona anavyohubiri, anavyoongea, anavyofundisha, unasikia kumpenda sana, unasikia kumpenda sana, unasikia kuvutiwa naye, unasikia kama vile ukae chini yake. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ni nini? Maana yake yule alitumwa kwa ajili ya nafsi yako. Kwa hiyo wanazaliwa malaika, kunakuwa na roho kwenye kabati. Zile roho ni roho za watoto, ni aina ya malaika.
Unanisikia? Ni aina ya nani? Malaika. Wale malaika wanakuwa kwenye kabati, ni roho za malaika. Zenyewe kwa Kiswahili kingine zinaitwa watu. Sasa ili wale malaika waje duniani, wanaingia ndani ya miili ya wanazaliwa ndani ya tumbo la mwanamke. Sasa unapozaa mtoto, yule mtoto anapokuwa, mama uliyemzaa mtoto huwezi jua watoto wako ni akina nani. Lakini mapepo, wachawi, watoto uliowazaa, hawa watoto wamezaliwa kwa kusudi fulani. Nyota zao zinakuwa zinang'aa, na nyota za wale waliotumwa zinatofautiana. Ndio maana ukiingia kwenye Biblia, Biblia inasema pana tofauti kati ya nyota na nyota. Wale malaika wanakuwa kwenye makabati. Kila roho inajua inatakiwa kuzaliwa, itapitia kwenye tumbo la fulani. Ili sema anajua mtoto kwamba mimi nitazaliwa kupitia tumbo fulani. Nitaingia nikiwa wa kwanza, nitaingia nikiwa wa pili. Sawa? Kinachotokea, mama ambaye yule mwanao, yule malaika, ile roho imepangwa ipite ndani ya tumbo lako, inapokuwa kule, ile roho yenyewe inasubiri ukutane na mwanaume tu. Nimesikika? Ukutane na mwanaume tu. Mbinguni hakuna malaika wanawake, hakuna malaika wanaume, wote ni malaika, lakini wana asili ya kiume. Kwa hiyo inapoingia ndani ya mwili, sijajua kama nafundisha vitu vizito Kwa wale wanaozaaga watoto wa kiume tu. Yaani mimi nimeomba sana Mungu anipe mtoto wa kike, mtoto wa kiume hatokei, ina maana Mungu asikii. Ile inategemea na mbegu ya baba na mama mnapokuwa mna nani hii. Kwa hiyo zile roho ziko kule mbinguni zinasubiri kuingia. Mama, umekutana na mwanaume ukiwa na umri wa miaka na 6, 15, mtoto yule anakuja, ile roho inaingia kama kamvuke fulani, kanaingia kwenye ile damu, kanaingia, kanakaa, kanatulia, kanakaa hivi mpaka miezi 9, kamefunga macho yake, kako hivi. Kwa kadiri ile damu inavyokuwa inakuwa, kanakuwa kanajitanua. Unanielewa vizuri? Kile kitoto, mimba ina mwezi mmoja, ile roho imeshaingia ndani ya ile damu. Kazi yake ile roho ni kufanya ile damu ikomae. Kwa kadri siku zinavyokwenda, kulingana na sheria ya Mungu, inajitanua, inaingia ndani ya damu, kwenye misuli ya damu, kanakuwa, kanakwenda. Kakisha damu ikisha komaa komaa, kanaanza kucheza. Nasikia jamani, katoto kameanza kucheza jamani. Kama nipiga hapa. Kama kamguu wako. Kako mle. Ila ni kamalaika. Kamalaika kale. Kanakuwa, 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 kanakuwa. Kuzimu inapogundua huyu mtoto utakaye mzaa sio mtoto wa kawaida, inaandaa bomu mapema. Unajikuta unakuwa na stress za kufa mtu. Unazaa na mwanaume, mwanaume anakuambia mtoto huyu siko tayari kumlea na kimekwisha kukua. Unajikuta tu jamani, inakuwaje? Kwa kweli nimestaka. Mimi siwezi kulea huyu mtoto na maisha magumu, neno la kitoropoa. Unapeleka chooni. Unapokipeleka chooni kukitupa, kama yule mtoto uliyetakiwa kumzaa alitakiwa kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa au ana nguvu fulani za kimalaika, atakufunga, hautakaa uende. Ile roho inarudi. Imemaliza kazi mapema, manako umeikatisha kazi. Inakwenda inaanza kukushtaki. Ndio maana fuatilia, kuna baadhi ya watu wengi wametupa watoto, baada ya kuwatupa wamemtoa mtoto kimesha komaa kabisa. Ngoja nisiongee hapa. Kimesha komaa kabisa. Unakitoa unakiona kabisa kile pale na miguu na mikono na macho yake hicho hapo. Saa zingine mtu mimi sitaki hata kukiangalia. Kitoe tu. Sitaki hata nikione.
Kinaenda. Sitaki ati nione. Wanaambia kiangalia vizuri. We doctor katupe bana. Kinatoka. Kinapiga kelele. Kinalia. Umekatisha ndoto. Kumbe ulimtupa rais wa nchi. Na watoto asilimia kubwa wanaozaliwa, wanaotungwa mimba alafu wakatolewa ni watoto wenye nguvu hatari. Usikubali kumtoa mtoto amekwisha kuwa na viungo vyake. Usikubali. Hata kama unazaa na nani, wewe karee tu, kakue. Nimesikika? Kuna wachungaji sasa hivi wako makanisani wanahubiri sana walizaliwaga nje ya ndoa. Unalifahamu hilo? Hilo alimpi Mungu shida. Wako makanisani wanahubiri walizaliwa nje ya ndoa na hawana shida. Shida tu unazaa na baba yako mzazi aliyekuzaa wewe. Sasa kitoto kile kinapozaliwa sasa kinakuwa, kikiwa ndani ya tumbo kinaanza kuona mwisho wake utakuwaje. Kuna watoto wengine sasa wanapozaliwa ni aina ya malaika fulani yuko ndani ya tumbo. Akiwa tumboni ana umri wa miezi 5. Akiwa ndani ya tumbo ni kikorofi, kina uwezo wa kuona hakitafika mwisho. Chenyewe kinajua kitakufa kikiwa kinanyonya. Kinaangalia mazingira ya baba na mama na vita kilicho nayo ni kubwa. Kinaamua kutoka kikiwa ndani ya tumbo chenyewe. Kinaanza vurugu. Kimeshaona kule hakitafika. Kinaanza vurugu, kinadai kurudi. Ri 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 ri, pru, kinaondoka zake. Roho inaacha mwili, kinarudi kwa baba. Asilimia kubwa ya watoto wanaotoka ndani ya tumbo wakiwa ni mimba huwa hawaendi shimoni kuzimu, wanarudi kule kwa sababu hawana hatia yoyote. Kwa hiyo mchawi anakula mwili ule. Sasa yale ni mambo mazito kidogo nikiwafundisha hapa. Nani ambaye ananielewa sasa? Sasa wale ni malaika wako kwenye kabati, ni ufalme wa Mungu ule. Wao kazi yao ni kuja duniani. Kwa hiyo wewe hapo sema wewe hapo umewahi kumuona Jehova aliyeumba dunia? Yaani umewahi kukaa naye hivi ukamuona, ukazungumza naye ukiwa kule? Unamjua vizuri, anakujua vizuri. Ndio maana anasema kabla hujatungwa mimba katika tumbo nalikujua. Ali? Kwa hiyo anakujua. Sema amen. Kwa hiyo unazaliwa, mnaingia ndani ya tu, unatoka kule unaingia ndani ya mwili. Ule mwili unakuwa, unisikilize kwa makini Ule mwili unakuwa, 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 unazaliwa. Ukishazaliwa miezi 9 huko duniani, si miezi 7, si 9, uko duniani. Unapoingia duniani unakuwa mtu kamili. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sheria itakayo kuzuia ya kwanza kuliko sheria zingine zote, kuliko shetani, sheria ya kwanza ni mwili uliouvaa. Nimesikika? Mwili uliofanyaje? Uliouvaa. Kama mwili wako ulionao baba na mama waliokuzaa wewe wakati wanatunga mbegu, yani wakati wewe sasa ndio wanatunga, wanakutana, wanatengeneza mbegu, wanatengeneza mimba. Wewe wakati huo baba yuko nzwi amelewa, mama naye nzwi, wanatokea baa. Sasa inakuwa nataka supu. Mbona naona barabara mbele mbele. Ti wamekutana wakatengeneza mbegu ya mtoto. Mtoto yule atakapozaliwa, jambo la kwanza atakuwa anapenda ulevi, atakuwa mlevi. Mlevi atakuwa nini? Mlevi. Kwa hiyo inategemea umezaliwaje. Kwa hiyo lazima ujifunze kuangalia asili. Mwanadamu wa tabia ya asili arithi mambo ya Mungu. Kwa Lazima uangalie asili yako ni ipi. Na kuna maana kupeleka, unisikilize kwa makini, tegee masikio. Sheria ya kwanza ni mwili. Kuna baadhi ya vitu vitakushinda kuvihendo kwa sababu baba na mama walikuwa na hizo tabia, au baba alikuwa na hiyo tabia. Kwa unajikuta unakuwa duniani na mbaya sasa mkute baba na mama kwao walikuwa ni wachawi. Unajikuta unakuwa ni mtu wa kupitia matatizo mara kwa mara kwa sababu ya namna ulikozaliwa. Sawa sawa, eh? Kwenu walikuwa wanafanya ibada za kutambika. Baba yako alikuwa mwabudu Mungu, alikuwa anaabudu mashetani. Mama vile vile. Unakuta watoto asilimia kubwa wanaozaliwa ndani ya yale matumbo mara nyingi walikuwa ni watoto ambao Mungu hawampendi. Anazaliwa huyu mmoja au hawa wawili, wote wanampenda Mungu, wote. Hawa wengine wote hawataki. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwenye familia umezaliwa wewe, mmezaliwa nyie, lakini kati ya watoto 7 mliozaliwa, wewe peke yako ndio unayempenda Mungu peke yako. Usipokwenda kanisani hujisikii raha. Peke yako. Kwa nini? Kwa sababu toka ukiwa ndani ya tumbo la mama ulishaitwa tayari na Mungu. Kwa hiyo unazaliwa ukiwa ndani ya wito. Unaitwa kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Sijajua kama nimesika. Ndio maana unaweza kushangaa sasa wewe kwenye familia mwenyewe peke yako ndio unapenda Mungu kuliko watu wengine wote. Ukishaona namna ile usijishangae. Usijishangae. Yule Mungu aliyekuita anapiga kelele ndani. Umezaliwa tofauti na ndugu zako wote. Kwa hiyo usishangae. Maana yake wewe umepewa neema. Umepewa nini? Neema. Adui yako wa kwanza watakuwa ndugu uliozaliwa nao tumbo moja. Mimi nilikuwa Muislamu, ghafla tu mimi nimeamua kumpenda Yesu, kumfuata Yesu. Lakini wenzangu wote wananichukia. Wewe ndiye uliyechaguliwa kati ya wengi. Wewe ndiye Yusufu peke yako kwenye familia.